Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Winga kutoka nchini Ghana, Bernard Morrison, ambaye amewahi ichezea klabu ya Heart of Lions mwaka 2011 2013, baadaye mwaka 2013 mpaka 2015 alichezea Ashanti Gold, lakini pia 2015 2016 akachezea AS Vita Club, lakini pia 2016 mpaka 2018 alichezea Orlando Pirates ya nchini Afrika ya Kusini. Baadaye 2018 19 akachezea DC Motema Pembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baadaye mwaka 2020 klabu ya Dar es Salaam Africans ikamsajili, lakini hapo hapo klabu ya Simba mwaka huo huo 2020, mwaka uliopita, wakaweza kumsajili kwa mkataba wa miaka miwili. Lakini pia kuelekea kufungwa kwa dirisha dogo siku ya tarehe 15, klabu ya Simba inatarajia kuvunja mkataba wa winga wao kutoka nchini Ghana, Bernard Morrison. Bernard Morrison ambaye alisajiliwa kutoka klabu ya Dar es Salaam Africans na kupewa mkataba wa miaka miwili, hajaweza kuwa chachu ya ushindi ndani ya klabu hiyo, na masuala yake ya kimkataba sasa hivi yamekuwa hayaeleweki, huku akifungiwa na CAS kutoshiriki mashindano ya kimataifa, lakini pia na michezo ya mashindano mengine yote hajaweza kuruhusiwa. Baada ya CAS kumfungia mchezaji huyo Bernard Morrison, ambaye mara nyingi amekuwa na matatizo ndani ya klabu hiyo. Tunafahamu alivyotoka ndani ya Dar es Salaam Africans, Yanga walituma barua, lakini pia tunafahamu ndani ya msimu huu Bernard Morrison amefungiwa mara kwa mara. Hivyo taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba zinasema kuwa inatarajia kukaa na mchezaji mwenyewe ili wakubaliane kuvunja mkataba huo alionao, huku mashabiki wengi wa klabu ya Simba wakisema kuwa ni wakati sahihi wa winga huyo kuondolewa klabuni hapo, kwani hana msaada na klabu hiyo. Tunafahamu Bernard Morrison alikuwa na mchango mkubwa alipotoka ndani ya klabu ya Dar es Salaam Africans, alikuwa ni kama mfalme ndani ya klabu hiyo. Hivyo tangu atue ndani ya klabu ya Simba mambo yamekuwa mabaya zaidi. Hivyo Simba inatarajia kuvunja mkataba huo na kumuondoa klabuni hapo. Wengi wanaweza wakajiuliza ni kwa nini klabu ya Simba imeamua kutaka kuvunja mkataba wa mchezaji huyo. Ukitazama tangu aingie ndani ya klabu hiyo amefunga bao moja pekee huku akitoa assist mbili. Hivyo kwa mchezaji ambaye anatoka nje, wengi wao walikuwa wanatarajia kuona mazuri yale ambayo aliyafanya akiwa ndani ya klabu ya Yanga, basi angeyahamishia ndani ya klabu ya Simba, jambo ambalo limekuwa ni gumu kwake. Sasa hivi tumeona pia mpaka mashindano ya Kombe la Mapinduzi hajaweza kupewa nafasi na kocha Selemani Matola. Kutokana na mambo hayo ambayo yanaendelea, hivyo klabu ya Simba imeamua kutaka kuvunja mkataba wake. Tayari klabu ya Simba ikishafika Dar es Salaam, wanataka wakae na mchezaji huyo waweze kuzungumza naye juu ya hatima yake. Lakini pia tunafahamu kuna kesi ambayo inaendelea yeye pamoja na klabu ya Yanga. Hivyo Simba inataka ijiondoe mapema kutokana na matatizo ambayo amekuwa nayo mchezaji huyo. Simba kuna uwezekano mkubwa Wakamuondoa mchezaji huyo kutokana na kutokuwa na msaada ndani ya klabu hiyo. Hivyo tayari mipango imekaa sawa na swala hilo linaweza likakamilika siku ya leo au kesho, na mchezaji huyo akaondoka ndani ya miamba hiyo ya hapa nchini.
Wengi walitamani kuendelea kumuona Bernard Morrison na wengi walitamani kuona ule ubora ambao alitoka nao Yanga, ambao ameshindwa sasa kuja nao Simba, na ndio maana Simba wameamua sasa kuvunja mkataba wa mchezaji huyo. Je, kwa upande wako suala hili la klabu ya Simba kutaka kuvunja mkataba wa Bernard Morrison wapo sahihi? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Naitwa Chicharito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe channel hii ili uwe moja ya wanafamilia. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.